Reading today.
Well, thank you so much, Violet from Kakamega here in Nyeri. I want to speak to some of the traders at Mudavadi Market in the middle of Nyeri town to get a view of what they think about this year's 4.8 trillion budget as it will be read by Treasury CS John Mbadi. I had earlier on spoken to a few motorbike operators, taxi operators, who had expressed their views, saying that the budget is quite high, and if it's that high, then it automatically trickles down to the common mwananchi. It is the Kenyans who will have to bear the burden of what is contained in that budget. We are expecting the CS to state how he will raise money to finance that budget. Right away, let me start with this gentleman here. Utueleze jina lako nani, unauza nini na unahisije kuhusiana na hii bajeti ambayo inaenda kusomwa leo?
Kwa majina naitwa Samuel Gatia na nauza viti hapa soko ya Mudavadi. Nafanya na Gatia Furnitures na Gikuyu Electronics. Kwa bajeti ya leo, tukisema ukweli imefinya mwananchi kwa njia kubwa. Tukiongeza mambo na mafuta, kila kitu inapanda mara moja, na tungeomba kama mtukufu rais ataweza atupunguzie taxes ili mambo at least tuweze kustabilize kila kitu. Naam.
Wewe kama mfanyabiashara unauza viti, umesema unauza viti pale, tayari ushaongeza ongeza bei ama bado unapimia?
Bei ya vitu huwezi ongezea sababu yule customer alikuwa amekuja mwaka jana ndiye amekuja tu hii mwaka. So tax iongezwe, mafuta iongezwe, kila kitu, sisi vitu zetu zina remain the same. Kama ulikuwa umeuza ngiri 3, utauza tu ngiri 3 leo, sababu huyo customer anaweza kaa bila kiti. Kwa hivyo na wewe huwezi kaa bila kazi. Naam.
Hofu yako kubwa kwa bajeti ya mwaka huu ni gani?
Kufilisika kwa biashara, sababu biashara zitafilisika na vijana wengi watakosa kazi. Kusema kweli, na vijana wakikosa kazi, usalama utaenda chini, mambo kama hiyo. Yeah.
Okay. Shukran sana. Acha nizungumze na huyu mungwana hapa. Karibia hapa mzee, utueleze jina lako nani na unahisije kuhusiana na hii bajeti ya mwaka huu ambayo inaenda kusomwa leo?
Mimi naitwa Christopher Muturi na nafanya kazi hapa Nyeri kwa hii soko ya Mudavadi, na kulingana na bajeti ya leo vile tunasikia, tunaona hata bajeti ya leo haina haja, sababu tayari vitu imeongezwa, maisha imepanda. Sababu tukilinganisha bajeti ya leo na zile zingine tulikuwa tukisikiza hapo awali, tulikuwa tukigoja hata tunafunga kazi ili tusikie maendeleo ile serikali itatupatia, lakini kwa sasa kulingana na vile mambo iko tayari maisha imepanda, ndio hiyo petroli. President alituagiza atatuletea hata shilingi 10, wiki imekwisha bado tukigoja ile shilingi 10. Sio hiyo 10 pekee, lakini generally vile diesel imepanda ni kama maisha yote imeharibika hapa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tungeomba kwa serikali iangalie maisha ya common Mkenya vile anataabika, ni kama kila kitu imesimama nchini yote, nikilinganisha hapa kwetu Nyeri na kwingineo. Hata tukitazama kwa soko vile tukiexpect watu wamejaa hapa wakinunua na wakiuza, sasa hakuna, ni kama tumekuja tu kuota jua. Kwa hivyo budget ya leo sioni haja yake, sababu tayari tusha test maisha gumu. Hata leo hatuoni kile kinaenda kurudishwa, ni kama wanaenda tu kuongeza maisha. Otherwise, asanteni sana.
Kabla uende, budget ya 4.8 trillion, hiyo ndio bajeti ya juu zaidi ambayo Kenya imewahi kuwa nayo. Unaona kwamba hii itakuwa mzigo aina gani kwa Mkenya?
Hiyo ni kumiminya tu, ni kumaliza nguvu ile kidogo tumebaki nayo, sababu hata sioni kule hiyo pesa itatoka. Otherwise tungesema hiyo 4 trillion iondolewe na turudishiwe diesel iteremuke kama 180. Diesel ikiteremuka, kusema kweli maisha itaenda chini. Kwa hivyo tungeomba kwa hisani kwa serikali, kwa mkubwa, hata kwa president asikize kilio yetu. Yes.
Shukrani sana mzee. Mngwano, kuna jambo la kusema kuhusu bajeti?
Niko na jambo la kusema. Mimi kama mimi vile unaona kama mimi ni jalibeba, mimi ndio jalibeba. Mimi huwa nabeba mizigo, lakini nakuta customer anakuambia ni 20 bob. 20 bob, kisha analia Ruto. Sasa ananiambia hebu angalia maisha ya Ruto. Hizi vile tuko hapa hivi.
Sasa unabeba customer anakuambia 20 bob. Sasa 20 bob enyewe unaweza ukapeleka wapi? Ni hata chai ni 30 bob, sasa 20 bob, hiyo ni maisha gani? Sasa kama saizi ni juzi umeniona nikiingia hapa, nimeingiza hapa hivi 30 bob, mzigo mzima, mkokoteni mzima. Hebu angalia nimebeba 30 bob tu. Hebu niambie kama ni wewe 30 bob unaweza ukapeleka wapi? Si chakula, si nini? Hebu niambie. Mimi vile naweza nikaweza kuambia William Ruto ni atusaidie tu. Atusaidie tu. Juu tuko maisha magumu.
Well, quite painful sentiments there from a section of residents and traders here at Mudavadi Market in Nyeri town, expressing their views. Some of them appear to have lost hope and expecting nothing good from that 4.8 trillion budget that will be read by CS John Mbadi. From Nyeri County, I hand over to my colleague Ken Gashuhi in Nakuru City.
Thank you very much, Clement. Indeed, as you have just